Vipi? Kwa majina naitwa Moris Makarios, ni CEO wa King Moris TV. Sasa leo tutaenda kuzungumzia mada moja sana ambayo inahusu vijana wengi. Mada mbili tu. Mada ya kwanza ni swala la kumove on. Swala la pili ni swala la kujinyonga. Vijana wengi sasa hivi wanajinyonga jamani. Vijana wengi wanajinyonga sana kwa ajili ya mahusiano. Swala la kwanza la kumove on. Vijana wengi sasa hivi tumepoteza dira. Ninaposema kumove on namaanisha nini? Unapokuwa katika mahusiano, mtu amekwambia tuachane, achika, achana naye. Kwa nini uhangaike? Maisha ya sasa hivi watu wengi wana focus kumjua Mungu, wana focus na masuala ya maisha, kupambania maisha. Fursa. Kwa nini upambane, uhangaike, ulie kwenye mahusiano? Mahusiano haya ambayo upo mpaka sasa hivi yamekusaidia nini? Jiulize swali moja. Katika mahusiano hayo ambayo upo mpaka leo hii, tangu umeanza kuwa nayo, fanya tathmini ya miezi 5. Tangu umekuwa kwenye mahusiano hayo ambayo upo, umefaidika na kitu gani? Umepata hasara, umepata faida? Hilo ni moja swali hilo nawaachia. Lakini jambo la pili, lazima ufikirie, je, huyo mtu ulionaye ni mtu sahihi kweli kwako au unapoteza muda? Epuka kupoteza muda katika mahusiano. Leo nimeamua niwape hii kitu kwa sababu ni kitu ambacho kitaenda kukufunza na kubadilisha maisha yako. Ogopa kupotezewa muda. Focus katika masuala ya msingi. Lakini kitu kingine, kwa mfano mtu anakuambia muachane, umove on, alafu anakataa. Mtu unakataa kwamba eti mimi sitaki, si nakupenda wewe. Kwa nini umng'ang'anie? Watu wako wengi wamejaa. Watu hawang'ang'aniwi sasa hivi, watu wameacha hayo mambo. Kwa nini ung'ang'anie? Mpaka inapelekea kijana anajinyonga kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya kumlilia mtu. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa nini umlilie mtu? Kwa nini umhangaikie mtu? Mtu kama hakutaki, achana naye. Usipoteze muda kumlilia, kuhangaika. Hapana, vijana wenzangu, tuache hayo mambo. Mambo ya kukaa na kulilia mtu. Kwa nini umlilie mtu? Kwa nini umng'ang'anikie? Watu wako wengi sana. Ukiona mtu anakusumbua, achana naye. Usipoteze muda. Angalia mambo ya msingi. Lakini sasa hivi vijana wengi tunaishia kwenye kujinyonga. Kisa ni kupenda. Usipende sana kupitiliza kiasi. Penda kiasi, itakusaidia katika maisha yako. Move on. Focus na mambo yako. Usilazimishe mtu ambaye yeye hakutaki. Atakuua. Shauri lako. Wewe unang'ang'anikia mtu ambaye hakutaki, atakupeleka motoni. Afu mimi nashangaa, kwa nini mng'ang'anikie mtu ambaye yani utafikiri ni mzuri ni yeye dunia nzima? Wako wazuri wengi. Wako wazuri ni wengi sana. Lakini kitu kingine, mtu ameendelea na mambo yake, ame move on, yuko na issue zake. Wewe inakuuma nini? Inakuchukiza nini kuona mtu anafurahi, ana maisha yake safi? Kisa ulikuwa naye, mmeachana, umeona ana furaha na amani, inakuuma. Kwa nini uhangaike? Tuache hizo tabia ndugu zangu. Maisha sasa hivi yamebadilika. Maisha sasa hivi ni ya kutafuta maendeleo. Mtu ambaye hakutaki achana naye. Wako wazuri wengi sana. Ndio baadaye nafikia hatua unashangaa mtu umeachana naye, anaanza baadaye tena anaona wewe umuhimu wako tena anaanza kukulilia. Watu kama waachana nao sana, alikuwa haoni umuhimu wako, baada ya kuona umefanikiwa anaanza kuona umuhimu wako. Ndugu zangu, tu focus. Mimi nipo hapa. Watu ambao wanataka kuandika miradi, proposal, njooni tushirikishane vijana wenzangu. Mnaotaka kutumia social media kwa ajili ya kujipatia pesa, njooni tushirikishane. Mambo ya mahusiano weke kiasi, yatakuponza alafu tuje tukuokote hapa. Asante.